Haleluya. Mimi Mafinga napita tu, nitakuja siku nyingine. Nitakuja siku nyingine. Mimi sitaki kuona mtu una shida, sitaki kuona mtu umejikunyata hivi, una madeni. Sitaki kuona mtu ni mgonjwa, sitaki. Mimi ndo kampeni yangu. Na kwa haya ninayoongea lazima akili ziongezeke 3 4. Lazima nikija mwezi ujao umepiga hatua 2 3 za maisha. Nimekufundisha kwa habari ya uzima. Nimekufundisha kwa habari ya akili ya fedha. Nimekufundisha kwa habari ya kufanya kazi. Bwana na akakupe kufanikiwa katika jina la Yesu. Bwana na akakupe kustawi katika jina la Yesu. Bwana na akakuongoza katika njia zake kwa jina lake. Haleluya. Bwana na akakupe kuwa mzima siku nyingi kwa sababu ya neno lake. Haleluya. Furaha yangu sio hivi mlivyokusanyika Mafinga. Furaha yangu kesho na kesho kutwa nije nikukute ukiwa umestawi pande zote, ukiwa ni mzima kila mahala. Yakumbuke niliyoyanena. Unatakiwa kuwemo kanisani. Watu ambao mtataka kujiunga kikosi kazi, watu ambao mtataka kujiunga kikosi kazi, kama kule wanakosalia ni mbali ni kudogo, ikiwa utafanikiwa kwa namna yoyote, tafuta kila njia, musalie maeneo ambapo patawezekana. Kama sivyo, nenda ukiwa mwaminifu kwa dogo, Mungu atakuamini kwa makubwa. Nenda pale pale padogo wanaposalia kwa Expedito, nenda kaombe pale. Nimeshawaagiza nyewe wa hapa, kama mtabanana pale mtashindwa kulipa kodi hapa, mtabanana pale. Msiombe kwa kutembea tembea kama mnagongana. Omba kwa kusimama, hata tembea hatua moja tu. Jehova, Jehova Mwokozi, Jehova Bwana, Jehova Bwana, Jehova Bwana. Hapo hapo omba, omba hapo, ombeni kwa namna hiyo. Msilazimishe vitu, msilazimishe kuchangishana michango ili mjenge jengo, msilazimishe kuchangishana michango ili mkodi jengo kubwa, msilazimishane. Nenda kwa uwezo, mkisha banana salieni hata nje. Kama pana mvua jikinge na mwamvuli. Mbona kwa kina Gwajima, mbona manabii wakishakaa mahali fulani wanajifunika hata miamvuli? Msilazimishe mambo. Nasikia wanangu wa Mafinga, msilazimishe mambo. Waacheni watoto washibe kwanza. Waache watu walikotoka wamepunwa, wamechezewa, wametoa pesa, wamebaki na vitenge vilivyopauka. Waache huku wamtolee Bwana ikiwa watakuwa wameona faida na baraka za Bwana kwenye maisha yao. Mimi nakwambia katika kitu ambacho utakutana nacho cha kwanza, na utaona na hamasisha na vijana wangu, utakuta cha kwanza maombi. Cha kwanza maombi. Na hayo maombi lazima ya kufundisha, ya kupeleka eneo ambalo utakuwa mzima bila kuombewa na mtu. Na maombi sio kana kwamba yatanoga, sio kwamba unajisikia vizuri, lakini wewe utasema nataka siku moja niwe mzima kama maandiko yasemavyo. Yesu bila shaka alikuwa mzima. Sababu ya kwanza ilikuwa inamfanya awe mzima ni kuombaomba alikokuwa naomba. Mitume wake ni kuombaomba alikokuwa naomba. Na wewe jishikamanishe, omba. Sisi hatuna kwaya, tuna maombi tu. Tuna kwaya ya maombi. Tuna kwaya ya maombi ambayo hakuna mtu akukufundisha. Shida zako zinakufundisha mwenyewe na uhitaji wako na maandiko unayosoma. Unaambia Bwana, ninaomba kwa jina lako niweze kutenda haya, nipone magonjwa haya, unilinde usiku na mchana. Bwana niongoze, nijaze maarifa yako, nijaze uwezo wako. Hiyo ndo kwaya yetu ambayo haina mwalimu, haina mwenyekiti. Mwenyekiti ni Yesu Kristo ambaye anatega sikio, anasema njooni kwangu ni nyote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi na wenye kulemewa mizigo ya magonjwa. Huyo ndo mwenyekiti, huyo ndo mwalimu. Amen. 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 Nataka tusimame. Na wale ambao mtataka kujiunga hadharani, baada ya maombi haya nitatangaza upite ujiunge hadharani. Utakayetaka kuokoka hadharani jiunge, ili na mabundi na wale wanaitwa wachungaji na maaskofu wajue Wewe ni kikosi kazi. Wajua hadharani, utakayetaka kujiunga hadharani uje hapa hadharani, utakayetaka kujiunga kwa siri utaandika karatasi pale, wewe ni nani, unatokea wapi, namba ya simu yako ni ngapi, unasema nataka kujiunga kwa siri. Vyovyote vile, kikubwa tu uhame kwenye utumwa uingie kwenye wana, ili Bwana abariki maisha yako kwa namna yote atakayoweza. Nataka niende kuomba. Nataka niwaombee maombi ya baraka na neema. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, wewe uliyekuja duniani kwa ajili ya unyonge wangu, kwa ajili ya magonjwa yangu, kwa ajili ya mateso yangu, kwa ajili ya umaskini wangu, kwa ajili ya huzuni zangu, kwa ajili ya masikitiko yangu, vikakusukuma uje duniani, ukaja duniani ili uvitwae, ili uvitoe katika maisha yangu. Nimekujia jioni ya leo ili nikukabidhi, ili uvichukue kwa neno lako. E Bwana, E Bwana, E Bwana, maneno haya niliyosikia leo yakawe mwanzo wa uhuru wangu na uzima wangu. E Bwana, ibada hii niliyofanya leo ikawe ndiyo alama ya ukombozi wako. Kila ubaya utakaponijia, magonjwa atakaponijia, nikaikumbuke taabu ya mtumishi wako na maneno yake na huruma yako niliyoiona kupitia maneno yake, nikakumbuke maandiko yaliyosomwa yanayowakilisha mawazo yako na pendo lako na kusudi lako na mapenzi yako kwa ajili ya maisha yangu. E Bwana Mungu wa rehema, uliyejaa huruma, nihurumie Baba. Nimekujia wewe, nimekosa msaada katika njia zingine na mahali pengine, nimesikia kwako uko msaada. Naomba Yesu, nipake damu yako, paka damu yako kwenye mwimo wa mlango ambao ni mwili wangu. Paka damu yako, paka damu yako, paka damu yako kwenye mwili wangu, ishara ya kwamba nimekombolewa, nimenunuliwa na wewe, kama vile ilivyopakwa kwenye miimo ya milango ya watumishi wako Israeli, na malaika mwenye kuharibu alipoiona alama ya damu yako hakuharibu nyumba ile. Nami Bwana, nipake damu yako ya Calvary, ili malaika wa magonjwa, wa mateso, wa huzuni, wa masikitiko Atakapokuja ili kuniharibu, akaione damu yako, damu yako, akaione, akaione damu yako, asinidhuru, asinidhuru mimi pamoja na watu wa nyumbani mwangu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Maisha yangu, moyo wangu, mwili wangu, nafsi yangu, hatima yangu nakabidhi mikononi mwako kwa njia ya ibada hii. Nipokee Bwana, pokea udhaifu wangu, pokea moyo wangu, pokea roho yangu, pokea mwili wangu, pokea maisha yangu, pokea Bwana, pokea Yehova, pokea Bwana, pokea, pokea Baba, pokea moyo wangu, pokea maisha yangu, pokea mwili wangu, pokea mateso yangu, pokea maumivu yangu, pokea uchungu wangu, pokea maisha yangu, pokea Yesu, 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 pokea Baba, pokea Baba,